Yaani umeniaibisha sana sana sana. Bahati ni mara moja kwenye maisha, Cindy rafiki yangu. Kwenye maisha bahati huja mara moja. Na bahati ikishaondoka kuirudisha ni ngumu sana. Na kiburi hakisaidii Cindy. Najua uko hapo unanisikiliza. Kiburi. Kiburi sio kitu kizuri. Hakuna kitu kizuri kama kujishusha kwa yule mtu ambaye anasimama na wewe kwenye shida. Tatizo lako client wangu, hausikii, hauambiliki. Wewe ni wewe, wewe ni wewe. Thank you darling. Caro, thank you. Wewe ni wewe. Hausikii la mwadhini wala la mswalishaji. Kiburi itakufikisha wapi? Una mtu wa kumpigia simu unataka 40K. Ndani ya dakika 2 anakuambia si nipatie dakika moja. Anakutumia pesa. Na bado huyo mtu unampoteza because of shilingi 5,000. Shilingi 5,000 inasababisha unapoteza mtu kwenye maisha. I remember mimi simpendagi huyo Auka. Auka alinikoseaga sana by the way. Huwa anapenda kunidunga. But haifai kwamba at the end of the day pia naye nimkandamize. Auka kuna kipindi alicheza game hapa TikTok. Akaja akakutumia universe 6, Lion 10. Mpaka tukajiuliza Auka amerogwa. Ni kitu gani kinaendelea? But nasikia tena leo umemkanyaga, umemtusi, umemkanyaga mpaka kikaeleweka. Kweli. Hii TikTok watu wanakuja na kuondoka. Hata mimi ambao unaniona hapa, ipo siku nitakuja na nikuondoka. Ndivyo kunavyokuendaga. Ni kutesa kwa zamu. Kuna zamu ya huyu, kuna zamu ya yule, kuna zamu ya mwingine. So, ili uishi, ili uendelee kusurvive hapa, jaribu kuishi na watu kwa wema. Usitumie kiburi. Kwa sababu ipo siku hawa watu ambao uko nao kwa wakati ambao umeanguka ndio watasimama na wewe. Je, ukiwa umewatusi, umewakosea heshima, umewadharau, itakuwaje? Itakuwaje nauliza? Sasa pesa ya Kawira ndio hiyo hapo. Uzuri leo umerejesha. Ile pesa unatumiwa, mwenye pesa amekuambia kwamba hii pesa naomba mtumie Kawira, ya kwako itakuja, nipatie muda nitakutumia pesa yako. Na unajua kabisa hiyo pesa si ya Kawira, ni pesa ya kwenda kumtibu mama hospitali, anaumwa. Mtoto wake yuko mahututi, anakaribia kukata roho. Unachukua pesa, unaingia live unasema nimechukua hiyo pesa nimenunua mafuta. But ukweli haukununua mafuta, ulinunua kuku na viazi vitamu. Kosea sana client. Msema kweli mpenzi wa Mungu, umekosea sana. Na hii mambo ni pressure ya internet. Kuja kuprove kila kitu kwa watu. Nina hichi, nimenunua hichi, watu wanakuchekea. Cindy, si kile anayekuchekea hapa anafurahia. Si kile anayekupigia makofi hapa anafurahia kile anachokiona. Kuna mtu atakuja hapa ni adui yangu, aje nipigishe makofi, ajichekeshe chekeshe kimaadui, lakini chini ya maji ananichukia balaa. Na hiyo kitu kwako hujawahi kujifunza. Upo kwa hii internet muda mrefu sana, tangu enzi hizo mpaka leo tuko wote hapa, but hujajua binadamu, kiumbe binadamu ni kiumbe wa aina gani. Na usisingizie ni mimba, usisingizie ni mimba, usisingizie ni mimba Cindy, unakosea. Kama ni hii gari umenunua, ni ukweli kununua gari, vitu vya kununua vitu, ni vizuri kununua vitu vizuri kwenye maisha. Hakuna mtu ambaye anapenda kuendesha gari mbaya, hakuna mtu anapenda kulala sehemu mbaya. Kila kitu kizuri kwenye maisha, lakini viendane na uwezo wako. Usiforce, utapasuka msamba.
Ukiforce kwa ajili ya pressure ya watu, unataka kuonyesha watu Mungu amekubariki, na deep down unajua kabisa mambo ni magumu, utachanika kinembe, makende itapeperuka. Nimekuambia, nimekuambia, nakupenda sana, unajua. Ukiona mwenzako amefanya hivi na unataka ufanye hivyo hivyo, na wakati unajua kabisa mikono hii hapa, vidole vya mikono havilingani kwenye maisha. Ndivyo wanadamu tulivyo, hatujalingana chochote kitu. Hakuna kuforce issues. Ukiforce issue, at end of the day matokeo yake ndo kama hayo hapa. Unakuja kuanikwa namna hii hapa, unakuja kupoteza watu wa maana kwenye maisha kidesign hii hapa. Sasa unafikiria ni labda ni masapota wangapi ambao Cindy walikuwa na kusupport chini ya maji. Sasa wameona mwenzao ambao ni sapota wako anakuja kulia machozi kama haya hapa. Wanakuambia mwenzako akinyolewa, cha kwako weka maji, kichwa chako weka maji, kwa sababu leo ni zamu ya Anita, kesho ni zamu ya mtu mwingine pia ambao ni sapota wako. So saa zingine tunampigaga mawe Nyakwajaneko, but Nyakwajaneko tunasema wivu, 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 but no, sometimes anakuambia ukweli but hutaki kuelewa, hutaki kuelewa. Ni kama juzi ulifungua live ukamwadresi kaka yako, mambo ya ndugu ni ya ndugu hayo, ukamwambia, ukamlani na kumwambia kwamba hautokaa ununue gari kwenye maisha yako, nimekulani leo na kesho. Was very bad. Unamlani mtu ambaye hujamuumba, eti wewe ndio familia nzima, wewe unatakiwa kumiliki gari peke yako. Ndio maana mwisho wa siku unasikia watu mmerogana, ndugu kwa ndugu hawapendani, wamerogana. Kwa sababu gani? Vyanzo ndo kama hivi hapa. Hivi Evans akiruka futi 70 kesho akakuamkia kwa mganga, shida ni nini? Shida ni wewe, mdomo wako. Punguza kiburi my friend. Kiburi haitokupeleka popote pale. Mara nyingi ukifanya makosa, si ndo tunakimbilia kwa platform yako hapo. Mimi nakuja kama lawyer yako hapo, but end of the day na watu ambao wanatufuatilia pia wanakuja hapo, gift unapata na maisha yanaenda. But ipo siku pia hii itaisha. Itaisha. Hakuna lenye mwanzo likakosa mwisho. Mara unataka kutapika, mpaka juzi Mwite anakuambia unataka kutapika mtoto. Ulitapika omena, nikaona omena inacheza cheza chini. Nikaona vitumbua, chapati, nikajiuliza client, kwani anakula vitu, anakula akimeza, hatafuni? Nilijiuliza mambo mengi nikachanganyikiwa client. Nilichanganyikiwa. Niliona omena ikicheza chini, karoti, nikaona nyanya chungu, chapati pembeni, mpaka Mwiti akastuka. Mwiti mmoja huyu akasema, jamani, Cindy anatapika mtoto. Na hii yote unaifanya kuwafurahisha watu, mwisho wa siku utatapika moyo, moyo utakutoka jirani. Moyo utakuja kutapika moyo. Ukijua unatengeneza mboka, end of the day tukuzike. Client, ifike mahali uache vitu vya upumbavu, tufocus na maisha mengine yani. Mpaka wewe mwenyewe uliogopa kufuta matapishi yako. Namuona King Master akizoa matapishi, mboga majani na omena na chapati pembeni na makaroti. Kwani nini hautafuni? Si unatakiwa umeze. Unatakiwa utafune, sio kumeza. Unameza kila kitu. Hapana. Samaki mzima mzima anatoka tumboni wa. Punguza hiyo kitu. Tuheshimu watu sometimes. Hata sisi hatujakamilika. Sisemi mimi mwenyewe ni mtakatifu. Mimi BOSSKHAN hapa, kipenzi cha warembo, kipenzi cha watu, baba lao, jenerali, Otis, mtetezi wa watu. Hey, majina yote ni ya kwangu. Mr. Smile. Hata mimi sijasema nimekamilika. Hapana. Nina mabaya yangu mengi tu na pia nina mazuri yangu. It depend wewe ambao unanitazama kwa lengo gani.
Kama unatazama na jicho la kumanina ndio itakuwa hivyo. Kama jicho la kumanyoko utajua mwenyewe. But Mungu ndio muweza juu ya kila kitu. Na mimi pia sio holy. Huyu anakuja kunitapikia hapa. Hebu kwenda kwa Cindy. Toka hapa shaitani. Wewe Faizi, umetoboa pua utafiki niambia nani? If you know you know. Toka hapa. Unakuja kumtapikia nani hapa? Unakuja kumtapikia nani hapa? Umesikia kuna omena nimekula humu ndani? Takataka. Eti anakuja kutapika. Unamtapikia nani hapa? Kuna shangazi yako yuko hapa? Una bahati leo ni siku ya wamama duniani. Sitaki kutoa tusi mbaya ambayo itamkasirisha mwanamke. Huwa na wakanyagaga wakinichokoza, but kuna muda huu saa hizi ningekuwa nimelala. Ningekuwa nimelala na mtu hapa namkumbatia. Una bahati leo ni siku ya wanawake, nimewaheshimu. Nimekuja mpole ili siku yao iende vizuri. Una bahati sana na nywele za kuazima. Unakuja kutapika hapo na umevaa magodoro. Takataka. Mburukenge wewe. Haya, tu focus. Tulikuwa wapi? Tulikuwa kwa nani? Kwa Cindy. Haya. So, client na funguka akili. Usione kila mahali unapoenda unapigiwa makofi, unajua umefika. Si kila anakuambia congratulation, anakuambia congratulation kweli yani. Huyu atakwambia congratulation, asubuhi atakuamkia kwa mganga. Unataka kulewa umaarufu. Umaarufu hauna una mwisho wake pia. Huu umaarufu huu. Tena at least ungekuwa umaarufu wa mitandao yote. Umaarufu wa TikTok peke yake una mwisho wake. Una mwisho wake. Usiwadharau watu. Heshimu watu. Heshimu watu. Umezidi client. Najua utanichukia, lakini nakwambia reality. Wanakuonea wivu, si namna gani? Hapana, siendagi hivyo. You know me exactly. Unanijua. Black is black, white is white. Kwa sababu nakwambia ukweli ili ujirekebishe. Sikwambii hivi eti kwa kuwa nakuchukia, hapana. Nataka ubadilike, ujue wapi umekosea. Hata ukienda kuongea na Anita chini ya maji, ujue unaanzia wapi. Umuombe samahani, mkae chini myamalize, ili hata kesho na kesho kutwa Mungu akikuletea baraka moja, ile baraka inaleta watu wengine. Lakini ukifukuza moja, hata zile zingine zinafungua macho. Ni sasa unamwamsha kipofu. Siku zote Waswahili wanasema usimwamshe aliyelala, mara utalala wewe. Usimwamshe aliyelala, utalala wewe. King Master na wewe, sogea kiti cha mbele hapa. We Bolingo Nangai, sogea hapa nikuambie ukweli. King Master, King Master, King Master, nimekuita mara tatu. Nimekuita mara tatu. Unachokitaka vitu vinafanyika kama utani, which is ni sawa, but at the end of the day mnafanya utani kuwafurahisha watu, but at the end of the day huo utani utakuja kuwazalisha kitu kingine. Juzi kati akaanguka chini. Na mtu kutoka uhai au mtu kufa si lazima aumwe. Kuna watu ambao wanaamka asubuhi kwenda kazini wanarudishwa ni utanitani wenu wa hapa na pale. Kumbuka nyinyi hamjaoana.
Pia tuna support kama binadamu na tunafurahia sometimes, but
Ipo siku utarusha ngumi au mpige teke ya makende, mtu hatoamka. Utakuja kulia King Master amelala haamki, au wewe pia Cindy haamki. Mwisho wa siku mmoja wenu ataenda jela, mwingine akienda kaburini. Ndio siku ambazo mtaachana,
ndio siku ambayo mtaachana. Lakini hivi hivi wala kuja hapa takataka, mashavu ya panya, unakuja kuandika vitu gani hapa? Unakuja kunichokoza? Sura imekuparama kama mkundu wa jogoo, unakuja kunichokoza wewe hapa? Hemu andika tena Mburukenge. So in the name of content, content ni nzuri, kila mtu afanye mambo yake, it's okay. Na siziwi mtu kufanya chochote kwa sababu kila mtu anatumia internet yake na simu yake na data yake, kila kitu cha kwake. But angalia ni mambo gani ambayo unayafanya. Kuna content zingine ambazo sio nzuri, sio nzuri. Kwa mfano Cindy pale ulipotapika, Mwiti mwenyewe alistuka kuona mboga majani na omena chini na chapati nzima nzima. Wewe unatapika ili watu mboga iivane, watu wakurushie pesa. But at the end of the day unasahau kwamba una kiumbe ndani ya tumbo, unajitapikisha by force. Hicho kiumbe kingekupita kwenye mapua. Ulishasikia mtu anazaa mtoto anapita mapuani? Angekupita mapuani ingekuwaje? Ingekuwaje? Badilika. Nimekuambia ubadilike. Hakuendi hivyo. Najua mabloga mko hapa mnarekodi. FYP kesho utasikia huyu Mtanzania ametuchosha. Aende niende wapi? Niko na nyinyi, huu ni mwaka wa 5 niko na nyinyi tangu 2020. Hii ni 20. Hiyo renti uti yako ndio italipa. Narudia tena, King Master kuachana na Cindy sio leo wala kesho wala kesho kutwa. Kuachana kwao ni siku mmoja anavuja damu. Aidha Cindy ampige bakuri ya kichwa meno yadondoke, au King Master ampige ngumi ya mgongo mtoto atoke. Mmoja ende polisi, mwingine ende kaburini. Ndo siku hao wawili wataachana. Lakini kwa maneno yenu hao watu wa mitandao, it will never happen kuachana, kwa sababu tabia zao zinaendana na goli yao ni moja, achievement yao wote ni moja. Mmoja alikuwa kinyonge wa TikTok, mwingine akiwa kinyonge wa Imo. So msimpige mawe Cindy au kumpiga King Master mawe, but ukweli sitaki mweke vitu kwa moyo eti kumuonea huruma huyu au kumuonea huruma huyu. Ni mchezo wa town ambao unachezwa pale ili pesa iweze kutoka. Kwa mfano, juzi walifunga safari, najua wako hapo wananisikiliza. Safari yao ni moja kwa moja kwenda kwao na King Master. Gari haina mafuta, mchezo ukachezwa katikati ya bahari, katikati ya nani ya shamba, yani katikati ya msitu, wakiwa live. Client wangu alifanya kitu gani? Alianza drama ambazo tayari hakuna gari ya aina yoyote. Cindy ambaye mnamwona hapo sio pumbavu.
Cindy sio mpumbavu. Cindy anajua kuchora mchoro mpaka wewe mwenyewe utastuka. Na katika huo msitu ambao King Master gari ilishushwa, ilikuwa ni karibu na King Master, sio mbali kihivyo.
Sasa basi Cindy akatangulia kwa Jaluo Original ambao mliona.
King Master akibaki huku nje akiingia live. Watu mkisema oshe King Master ameachwa, Cindy ana roho mbaya, mkaanza kumtukana Cindy. Cindy una roho mbaya, shetani wewe, umemwacha King Master, mtoto watu anateseka. King Master naye akaingia live, majirani, majirani mko wapi? Nateseka, niko kwenye msitu. Majirani, nataka kuliwa na nyama na minyama, naona tembo, naona chui, watu ni wakajitokeza. Mlimchangia 65K, 65,000 Kenya shillings, huku mkimbembeleza King Master, panda gari, tangulia, toka katika hiyo shamba, utaliwa, utaliwa na minyama. Huku ameshapata 65K ndani ya lisali moja. Wewe uko chini ya maji unasema oshe oshe.
Jicho la kumanina la Cindy linamwangalia King Master kwa umbali, amechangiwa. Anasema yes, mboka imeivana. Kwa watu wengi, kwa mtu mwenye akili timamu, laiti King Master angekuwa ananyanyaswa, unajua angefanya kitu gani? Angechukua ile pesa akaiweka kwa M-Pesa au kwa M-Shwari, akatulia, akatumia pesa kidogo, kwa kuwa anajua kwamba kesho na kesho kutwa kitaumana, yeye na Cindy watapigana vita, asiende kulala barabarani. Hii pesa kidogo kidogo ambayo anachangiwa kwa sasa hivi ataitumia baadaye kwenda kutafuta sehemu yake ya kuishi. Lakini hakufanya hivyo. Alienda akajaza gari full tank. Ile pesa mmemchangia, mkijua watu wamekosana, wamegombana. Alienda akajaza gari mafuta full tank, akanunua nguruwe na mikate na maandazi na kila kitu. Cindy akampokea na mapenzi mengi.
Broki broki, broki broki, aki umepata pesa. Broki broki, umepata pesa. Mungu ni mwema, asante Mungu. Umepata pesa broki broki. Umenunulia, umejaza gari mafuta. Mafuta imejaza gari. Na hii mikate. Kuja tuko kwa Jaluo Original. Hani, Hani uko wapi Hani?
Hani ikawa hani, my darling, my darling. Ndio pale mlipomwona Broki Broki moja kwa moja Binvu ameenda kumlalia Cindy kwenye mapaja, huku Cindy akimchezea ndevu. Kwa wale ambao mlichanga pesa pale mkabaki kutoa macho, tulijua wameachana. Waachane, waachane wapi? Waachane waende wapi? Utaachana we na familia yako. Cindy na King Master, they are there to stay. Ndo kunavyoenda. Kilichofanyika leo pia ni kitu gani? Pesa imetumwa na Anita. Ile pesa iliyotumwa ilikuwa kumsaidia Kawira na watoto wake ambao anawalea. Guess what? Niwaambie kwamba Cindy sio pumbavu the way mnavyofikiria. Unajua kwa nini ile pesa Cindy alikula? Cindy alikula ile pesa kwa kuwa anajua kwamba huyu dem ni demu ambaye amekuwa akimsaidia. So akimwambia pesa nimeshaitumia, nimenunua mafuta, huyu demu atatuma pesa nyingine. Huu ni wizi unaitwa wizi wa mabavu kwa Kiswahili. Wizi wa mabavu. Unamwibia mtu kutumia system. Na ndio maana ukisikia kwa hiyo voice note ya Anita alimwambia akitoa hiyo pesa, tuma hiyo pesa huko, ya kwako nitakutumia baadaye. Lakini bro, nani Cindy bado alikataa. Robbery with violence, yes. Kwa Kiswahili wizi wa mabavu.
Mtu anakuibia huku anakuchekea na hutofeel kama unaibiwa. Guess what? Kwani haushangai kwamba kuna mtu alijitokeza mwanaume akatuma pesa kwa Kawira, na huyu alituma hiyo pesa ni rafiki wa Kawira, huyo mwanaume. Lakini kwa kuwa Cindy client wangu anafuatilia haya mambo kwa ukaribu zaidi, hiyo pesa ilivyotumwa akahisi labda yeye ndo analipiwa hiyo pesa. Akaja, nilivyompigia simu akasema kwamba BOSSKHAN, hiyo pesa si Kawira ameshika vitu. Kumbe huyo jamaa hafahamiani na Cindy, they don't know each other, hawajuani. Huyo jamaa anajuana na Kawira, hajuani na Cindy, lakini Cindy ameshajiweka hapo pap, pesa imeshalipwa. Kawira naye BOSSKHAN, BOSSKHAN, hii pesa haijalipwa, ni mwangu huyo, ni rafiki yangu huyo, Cindy mwangu. Nikasema ala. So Cindy alivyogundua mambo ni magumu, jamani, client ananipatia I love you, kumbe huko hapa I love you. Majirani, Cindy huko hapa na I love you. Thank you client, I love you too, but nakuambia ukweli. Unajua siku mimi si unajua nakuambiaga ukweli, sikuchukii. Nakuambia ukweli ambao labda ujirekebishe, tuendelee kuishi kwa amani yani. Jamani, I love you too tena. Jamani, Cindy tena kuna nini? I love you too Cindy. Na ndio maana nakuambia ukweli, sifanye hivi kwa kukuchukia, sikuchukii. And you know that. Eti anakuhonga. Hapana, hanihongi. So ananihonga I love you tena. Ah, ananiambia asante client kwa kuniambia ukweli. Ina maana mistari inamuingia. Ndio maana naambia lawyer nakupenda. Sio kwamba ananihonga. Ah, ah, hapana. So ndio hivyo, kuna nilikuwa nimefikia wapi nikumbushe. So ndio hivyo majirani. Cindy, popote ulipo, maneno ambayo nakwambia yaweke kwenye akili. Alivyoona mambo ni magumu, client naye akafanyaje? Akakimbia kimbikimbi, akaingia M-Pesa. Si kwamba Cindy ana pesa, pesa anayo. Akamtumia Kawira pesa ile, si ile ilikuwa 6K au 5K akatuma. Mbali na hayo yote, Cindy alikuwa ametuzungusha. But Cindy, cha kukwambia, ishi na hao watu wako vizuri, ambao wanakusaidia, ishi nao vizuri. We mwenyewe maisha yako unajua ni maisha ya internet. Without internet khalas. So ishi nao vizuri ambao ni masapota wako. Rafiki yangu Cindy, sio rahisi, narudia tena, kwa hizi zama tulizokuwa nazo, zama za kasongo, ukainua simu ukampigia mtu simu akusaidie na 40K immediately akakutumia, sio rahisi. Watu kama hao yaani unatakiwa wachukue kama mayai, wabembeleze. Unafikiri drama ambayo imetokea leo, unajua ni watu wangapi labda umewapoteza chini ya maji? Wako wengi tu, wako wengi. Na ukiangalia ule demo aliwahi kutumia pesa mbalimbali, lakini 5K ndio imekuwa chanzo cha kukosana na wewe yani. Kukosana. Na King Master, nilikuwa kwa King Master. King Master nenda kafanye kazi. King Master kafanye kazi. Haya yote haiwezekani Cindy akakulea wewe, akalea mimba na akalea mtoto wake at the same time. Sikwambii kwa ubaya, internet hubadilika. Leo kuna Cindy, kesho kutakuja mtu